Sasa tukio ambalo linaonekana kuwa serious kwa Marioo ambayo ameishia yeye mwenyewe kupitia Instagram pale ni baada ya tangazo ambalo ameliandika hivi: tangazo na kipindi mpenzi wangu ana ujauzito walitokea wajuaji wengi na kumshawishi atoe ile mimba kwa sababu pengine mimi nisingemfaa tena. Wengi ni hawa watu maarufu mnawajua. Nashukuru mpenzi wangu hakuweza kufanya hivyo na mimi nikapuuzia, yakaisha, maisha yanaendelea. Sasa hii ndiyo busara yangu ya mwisho kwa wadada na wakaka mjini, wakaka wa mjini, watu maarufu na wanasiasa, machawa na makuadi. Naenda kuwa na tabia ya kuanika hadharani wote ambao mna tabia mbaya. Kila siku mnaangania kutaka kumuunganisha au kujaribu kumtongoza mke wangu mtarajiwa. Nitawaumbua wote bila kujali status zenu, chats zenu ninazo, na kila siku anawarudisha, na msione anacheka na nyie yaone mazee mazima ovyo, na wote mnaokuwa mnampa ushauri wa kipumbavu. Baadhi ya posti yangu jana wote kawarudishia, yani kimsingi wote mpo kama mlivyozaliwa. Of course ni taarifa ambayo imekaa kiutani, lakini pia imekaa kiuserious ukisoma, lakini kuna muda mwingine ukikaa unaona kuna vitu ambavyo kama viko nyuma ya pazia ambavyo Marioo alivivumilia kwa muda mrefu, lakini ameamua kuviwasilisha kwa njia ya utani, lakini ni ujumbe ambao unawalenga wale wote ambao yeye mwenyewe hajawataja kwa majina, lakini ameamua tu kusema kwamba muda wowote anaweza kaweka kila kitu hadharani na walengwa wakajijua na maisha mengine yakaendelea ama kuwachukulia hatua. Lakini yote kwa yote, Marioo tayari amerelease wimbo wake leo mapema sana kama saa 4 hivi asubuhi, kwa maana ya video ya wimbo wake unaitwa Njozi kutoka kwenye albamu yake inaitwa The Godson, wimbo ambao amemshirikisha Element LA ambaye pia ndo kama producer na kwenye wimbo huu. Kwa hiyo tayari licha ya vikwazo ambavyo vilionekana kuwekwa na mpenzi wake Paula kwamba hakuvutiwa na jinsi ambavyo Marioo alikuwa anaonekana kwenye video na huyo video vixen, lakini tayari Njozi imetoka na inafanya poa kupitia digital platform zote, nazungumzia pale kwenye Audiomack, Spotify, YouTube, Boomplay na Apple Music, lakini kwa sasa video iko pale YouTube, unaweza ukaicheki, na hiyo ndo imekuwa kubwa sana leo baada ya Marioo kuandika hilo tangazo lake akisindikiza na wimbo unaitwa Njozi pia unaopatikana kwenye albamu yake.